Ni muhimu sana kukaa chini kuweza kujua ndoa inaenda wapi, na ndio maana kipindi hiki ni kizuri sana. Natamani sana watu wengi waendelee kufuatilia. Yaani hii ni tiba, yaani wanaotazama kipindi hiki na wanaofuatilia, hii ni tiba. Kwa hiyo itakupa direction ndoa inakwenda wapi, na ni muhimu sana pia kujifunza kwa wale waliofanikiwa. Watu wengi sana wanapenda kuwa walimu wa ndoa ikiwa wao ndoa hawana. Watu wengi wanapenda kuwa washauri wa ndoa ikiwa wao ndoa wenyewe hawana. Mimi nilianza utumishi muda mrefu sana. Nilikuwa naalikwa nifanye semina za ndoa, naambia sitaki. Sitaki kwa sababu nitawaongopea watu. Yaani naanza kufungua mabiblia na kuwasomea watu na kuwafundisha wanandoa ikiwa mimi mwenyewe ndoa sina. Sitaki. Sababu nataka kwanza nioe, nionje tamu yake, nijue ndiyo nifanye. Kocha mzuri ni mchezaji mzuri. Mwalimu mzuri ni mwanafunzi mzuri, lakini aliyehitimu. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kwa sababu mimi najua kabisa kipindi hiki kipo kwa ajili ya hiyo, inatuandaa tuweze kuiona ndoa ipo namna gani. Na unaosema hao wanaoimba hizo nyimbo zao wanazoimba za Bongo Flava huko nini si ili mabachela, kuna mmoja akaimba akasema bia tamu, lakini mimi niseme pia ndoa tamu. Haleluya.